Mapenzi ni kama mvua, hunyesha eneo lolote lile na wakati wowote ule. Hapa namaanisha kuwa unaweza kumpenda mtu yoyote yule, awe amekuzidi umri, mmefanana umri, ama kuwa mdogo kwako. Unaruhusiwa kusema hisia zako, na hiki ndicho kilichomtokea huyo mshikaji, na leo ndo tunaenda kusimulia. Njoo ujifunze. Leo mzigo wetu unaanzia ofisini. Mshikaji ana haraka haraka nyingi sana. Mfanyakazi wake anaingia ndani, then anamwambia, bwana, wale watu ambao mnataka kufanya biashara wamefika, je, nipange meeting nao? Bosi anasema hapana, nina sehemu naenda haraka haraka sana, kwa hiyo tutafanya wakati mwingine. Then anatoka, anaondoka. Ili anafika nje anakutana na mlinzi, anamsalimia, anaitikia haraka haraka, anaingia zake kwenye gari, anaondoka. Hasa ile bosi anapanda gari haraka haraka na anaondoka. Mara mfanyakazi wake anatoka ndani anamuulizia, vipi, tayari ameshaondoka? Mshikaji anamjibu, yes, ameshaondoka tayari. Then anamwambia, kwani leo ni Alhamisi? Msichana anajibu, yes, leo ni Alhamis. Pale pale dereva anadakia, ah, basi kama ni Alhamis, leo Elena ana perform. Msichana anauliza, Elena ndo nani huyu? Dereva anamwambia, achana naye, twenzetu ofisini. Wanarudi zao ofisini. Huko njiani mshikaji anaona kama vile gari inachelewa, anatamani kama vile apae, anawahi tu huko ambapo anaelekea. Sasa unajua mshikaji anaelekea wapi? Anaelekea kwenye show ya dada mmoja ambaye anaitwa Elena, bi mkubwa hivi wa makamu, ambaye umri umeenda, lakini bi mkubwa ambaye anaeleweka, yani bi mkubwa ambaye anavutia. Mshikaji ndicho anachokiwahi huko kwenye show. Kwa hiyo bahati nzuri akawahi, amefika kwenye show, akawa anatazama show. Mshikaji moyo baridi kabisa, anaenjoy kumtazama dada akiwa anafanya show. Huyu dada anaitwa Elena. Sasa huyu bi mkubwa huyu mishe zake ni zile kuzungumzia mapenzi, yani kibongobongo tunazungumzia Diva the Boss. Kwa hiyo ni mtaalamu wa kuyaelezea mapenzi. Baada ya kumaliza show akawa ametoka zake nje, akamuona number one fan wake, akamwambia halo, shabiki wangu namba moja. Wakakumbatiana. Mshikaji ambaye alikuwa ametoka ofisini kwa spidi alikuwa amemletea huyu zawadi, akamwambia nimekuletea zawadi yako, nimekuletea zawadi nzuri, msichana ambaye ni mzuri sana. Akasema we, mi mzuri sana lakini simshindi dada yako, mwana dada yako mzuri sana. Wakacheka pale. Mara kipindi wanamtaja dada, simu nayo ya dada ikawa inaita. Sasa baada ya kuipokea simu akamwambia mshikaji, dada yako huyu ndio anayepiga, yuko nyumbani kwangu ananisubiria. Mshikaji ikabidi amwambie basi twenzetu kama kawaida yetu. Wakapanda zao kwenye gari wakaondoka. Walipofika nyumbani wakamkuta mwenzao anawasubiria. Huyu dada sasa anaitwa Kaiso. Huyu ni dada wa huyu mshikaji ambaye alikuwa anawahi kutoka ofisini kumwahi huyu dada Diva, Diva wa Nigeria. Sasa huyu dada na kaka yake ni watu ambao wanapendana sana, wanataniana ile michezo ya zamani zamani, stori za zamani zamani. Dada ambaye anayajua mapenzi wa katikati limshangazi, yeye akawa anasikiliza tu stori zao wawili wakiwa wanataniana, stori wakawa wanataniana, mwisho stori sasa zikafika kwenye userious. Dada yake mshikaji akamwambia rafiki yake ambaye yule dada mtaalamu wa mapenzi, huyu mashabiki wangu, naomba udada nimwite Diva wa Nigeria, kwa hiyo nitatumia kama jina la Diva wa Nigeria. Akamwambia rafiki yangu, hivi unajua kaka yangu wiki mbili zilizopita nimemletea wasichana 6 wazuri, lakini hajataka msichana hata mmoja. Sijajua hata kwa nini kaka yangu hataki kuwa na mpenzi. Namshangaa. Sasa mshikaji akajibu, wale wote ulioletea hatujaendana kabisa, yani hatuendani kabisa. Sasa huyu mshikaji hataki mpenzi, anaitwa Richard. Mchizi amefanikiwa sana kimaisha, lakini cha ajabu wanashangaa hapendi kabisa kuwa na mpenzi. Wao wenyewe hawaelewi kwa sababu kila kitu mshikaji anacho. Sasa dada yake akadakia, akamwambia kwa nini wewe usituletee mtu ambaye unahisi utaendana naye ili umuoe? Pale pale Diva wa Nigeria naye akadakia, wewe inabidi mwaka huu uoe. Mshikaji akawaambia, ah jamani, hebu achaneni na hizo habari zenu za ndoa. Mara kabla hawajajibu tena, simu ya dada yake ikawa inaita. Kutazama, aliyepiga alikuwa mumewe. Akasema jamani, inabidi niondoke nyumbani, mume wangu anapiga. Baada ya kuongea na simu, wakati anaondoka akamwambia, wewe kaka, mwaka huu ni lazima uoe, uoe, nakupenda kakangu, lakini mwaka huu lazima uoe. Then akaondoka zake. Ile kufika mlangoni, dada yake akachukua na mtu akamtupia tena, unabidi uoe. Afu then akaondoka. Wanapendana sana yeye na dada yake. Sasa ndani walibaki wawili, alikuwa Richi pamoja na Diva wa Nigeria. Sasa Diva wa Nigeria akawa anamwambia Richi, wewe inabidi mwaka huu unajua uoe, fanya juu chini uoe. Richi akamjibu, ah, mimi niko tayari, ila msichana ninayetaka kumuoa bado yeye hayupo tayari. Diva wa Nigeria akashtuka akasema, he, kumbe tayari una mpenzi, mbona siku zote hujatuambia? Yeye mwenyewe alishtuka kwa sababu mshikaji sio mtu wa wasichana kabisa. Akamwambia inabidi umlete wewe msichana, tuongee naye, tujue tabia zake, tumchunguze, kama tukimwona yuko sawa tuandae mipango ya ndoa.
Unasemaje? Sasa Richard cha ajabu, msichana anaongea yote, lakini yeye anamtazama tu msichana, hajibu lolote. Ikabidi diva wa Nigeria amuulize, vipi, mbona ujibu? Mshikaji akamwambia, ah, hakuna chochote, kimapozi kabisa. Diva wa Nigeria akamwambia mshikaji, sasa mbona unaniangalia hivyo? Mshikaji akasema hakuna kitu, huku anachukua kinywaji chake anakunywa. Diva wa Nigeria naye ikabidi atie kinywaji chake mdomoni, lakini cha ajabu Richard akawa anamtazama bi mkubwa, alafu kama anammezea mate hivi, ni nini hiki? Twenzetu. Sasa baada ya kupiga story kwa muda mrefu, ikawa imefika kama saa 7 hivi, ikabidi amsindikize mshikaji. Kufika nje bado akawa anaendelea kupiga story. Nafikiri hata wewe ushawahi kupitia yale mahusiano fulani, kuna mtu unapiga naye story alafu unahisi kama muda hauendi hivi, mara ile kuja kustuka ngoma asubuhi, mshachati sana, mimi najua wote mnaonisikiza. Sasa baada ya kutoka nje, mshikaji akawa anaonesha dalili kama hawazi kuondoka. Msichana ikabidi amwambie, ah, inabidi uondoke, ni saa 7 sasa, muda umeenda. Mshikaji anaangalia saa akamwambia, ah, saa 7 muda bado bwana. Demu ikabidi amwambie, ah, inabidi uondoke, muda umeenda sana. Sasa Richard akamwambia diva wa Nigeria, naweza nikalala hapa hapa kwako leo. Diva akawa anaona kama masiara anacheka, kumbe mshikaji akawa anamaanisha. Lakini kwa kuwa diva wa Nigeria akawa anacheka, mshikaji naye kabidi tu acheke, lakini alimaanisha kweli, alikuwa anataka kulala hapo hapo. Diva wa Nigeria akamwambia, haya ondoka. Ah, mshikaji kabidi amwambie, mimi nataka kukaa dakika 30 zingine. Msichana akamwambia, hapana, muda umeenda sana bwana, inabidi uondoke. Ikabidi Richard amwambie, basi sawa, naomba nikuone kipindi ambacho unarudi ndani ili nihakikishe uko sawa, then mimi nitaondoka. Hebu tazama watu ambao wanajua kujali hao. Diva wa Nigeria akajibu, hapana bwana, mimi sio mtoto mdogo, we nenda, nitakuwa salama. Mshikaji akasema, mimi sitoi mguu hapa mpaka nihakikishe uko sawa na umefunga mlango wako. Ikabidi tu Diva wa Nigeria akubali, hakuwa na namna. Sasa huyu Diva wa Nigeria yeye alikuwa anajua kabisa ni kama urafiki, lakini mshikaji amefall in love kabisa kwa bi mkubwa, lakini bi mkubwa alikuwa hajaligundua hili. Richard alikuwa anataka kuhakikisha mpaka Diva wa Nigeria anaingia ndani amefunga mlango ndio yeye aondoke. Sasa Richard akitoka kuongea na bi mkubwa anakuwa anaenjoy sana, yani anafurahia sana, anafurahia zile moment zao. Amefika nyumbani, yuko kitandani, anawaza tu zile moment. Sasa Richard kwenye maisha yake yote ana kautaratibu ambacho amejiwekea, yani kila akiamka asubuhi alikuwa anampigia huyu diva wa Nigeria, lakini diva wa Nigeria alikuwa anachukulia kama ni mdogo wangu, yani rafiki wa rafiki yangu, kwaona mimi ni kama mdogo wangu. Lakini kila asubuhi mshikaji alikuwa anampigia simu, na kila anapolala usiku mshikaji alikuwa lazima ampigie simu. Ako ni kautaratibu ambacho alikuwa amejiwekea. Je, wewe na mpenzi wako unapigiwa kila siku asubuhi na usiku? Haya nihusu mimi, twenzetu tuendelee na movie. Sasa hawa wawili urafiki wao umepitiliza sana, wanakaa utaratibu chao fulani wa kupeana zawadi. Mfano, kuna siku bi mkubwa alimletea zawadi Richard, alimletea saa ya gharama sana mpaka Richard akashtuka. Ah, saa ya gharama sana, saa kama hii inatakiwa ninunue mwenyewe. Diva wa Nigeria akajibu, umesahau mwaka jana uliniletea gari ya gharama kwenye birthday yangu? Richard akamjibu, lakini mimi nina kampuni ambayo nimefanikiwa, wewe bado. Pale pale naye Diva Nigeria akajibu, umesahau na mimi nina kipindi changu na kiendelesha na nina mafanikio vile vile. Richard akacheka sana, then akamwambia, Elon Musk wale saba wale wakiunganishwa wote ndo anampata diva wangu wa Nigeria huyu mmoja ambaye ni wewe. Diva Nigeria akacheka sana. Sasa Diva Nigeria anacheka, Richard akatumia nafasi hiyo hiyo kwenda kumkumbatia, akawa amemkumbatia sana. Sasa kila diva akitaka kujitoa, ye Richard anaendelea kumng'ang'ania. Kila akitaka kujitoa, Richard anaendelea kumng'ang'ania. Ikabidi amtie kibao ile cha ukweli ukweli tu. Baada ya kumpiga tu kibao, akawa mshikaji kama ameumia. Msichana akamuuliza, "Eh, samahani nimekuumiza." Akamwambia, "Eh, umeniumiza. Sasa ili nipone, hebu nikisi hapa ndo naweza nikapona." Diva Nigeria akamwambia, hebu acha masiara yako. Richard akamwambia, kweli, angalia mkono wangu umevunjika. Mkono wangu umevunjika kweli. Diva Nigeria akamwambia, subiri nikakuchukulie barafu nikuwekee. Wakakaa kwenye sofa, wakakumbatiana. Yaani urafiki wa ajabu ajabu tu. Sasa Richard siku moja akawa amemisi sana Diva wa Nigeria. Ikabidi aseme leo natunga safari. Najifanya kama vile Diva kanipigia, anasema anataka kunipikia. Kwa akaenda kanunua mazagazaga, then akaenda nyumbani kwake Diva. Ile anafika tukamwambia, habari yako bwana. Haya, nimekuletea vile vitu maana ulisema unataka kunipikia. He, Diva wa Nigeria anashangaa, mimi muda gani nimempigia huyu ili nimpikie? Sasa Richard naye anajifanya kama vile kachanganyikiwa. Hivi hujanipigia kweli mimi leo nije unipikie kweli? Ah, basi nitakuwa nimechanganyikiwa. Ikabidi pale pale Diva amwambie, inabidi masikio yako saa nyingine yawe yanasikia vizuri. Sasa Richard kwa sababu alikuwa anajua ameitunga hii safari, ikabidi pale pale amwambie basi sawa, twende jikoni. Ikabidi Diva ashangae, jikoni kufanyaje? Ah, wewe twende bwana ukanipikie, ni washikaji. Akamchukua bi mkubwa wakaelekea zao jikoni. Sasa bwana Diva akamchukua akampeleka jikoni, akamwambia sasa jiko ili hapa, kama unataka kupika haya pika hapo, ukimaliza fanya mambo yako, maana mimi nina kazi zangu naenda kufanya. Richard akaona mbona kama mpango wangu hauendi sawa. Akamwambia sasa mimi ujue nina idea, kwa nini nisisubiri wewe umalize kazi zako then tuje kupika kwa pamoja hapa? Diva akasema mimi bwana nina kazi zangu, siwezi kuja huku, nina kazi nyingi sana za kufanya, nitatumia muda mwingi. Sasa Rich kwa sababu yeye shida yake amtazame tu bi mkubwa muda wote, akamwambia mimi naweza kusubiri, mimi ujue ni mzuri sana kwenye kusubiri, nishaye kushinda hadi tuzo kwenye kusubiri, kwa nitakusubiri tu. Ikabidi Diva akubali, hakuwa na namna. Haya sawa. Sasa Diva ile anageuka anataka kuondoka, akili ikamrudia. We Richard, hivi wewe nahisi kama vile unataka nikupikie tena kwa mara ya pili, yaani unataka nikupikie kwa mara nyingine. Sasa kuna wakati mshikaji alipikiwa chakula cha dada, na kwa sababu anampenda ni kama vile alimiss kupikiwa tena, na hii aliinoti bi mkubwa. Kwa akamwambia unataka mimi nikupikie tena eh? Na anashangaga kwa nini siwezi kujizuia na kupikiaga tu chakula tena. Kwa nini? Richard akajibu, kwa sababu unanipenda. Diva akasema hapana, hapana mdogo wangu. Pale pale Richard akawa kama lile jambo la mdogo wangu hajalipenda, akamwambia hapana, mimi sio mdogo wako. Diva wa Nigeria akasema, lakini we ni mdogo wa rafiki yangu, kama mdogo wa rafiki yangu na mimi wewe ni mdogo wangu. Pale pale Richard akadakia tena akasema hapana, mimi na wewe sio kabisa ndugu, yani hatuna undugu, kwa hiyo mimi naye sio mtu na mdogo wake. Sasa Richard akaamua kukandamizia na la mwisho kabisa, akamwita Elena, mimi na wewe hatuna undugu. Yani amefanya hivi Richard ili kuweka uhalali, kama anataka jambo lake litokee kusiwe na uzito. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtaani umempenda msichana fulani, alafu akikutana na wewe anakuamkia shikamoo, inakataga hiyo. Au ushae kupita mtaani unakutana na mbaba au mama unamwamkia shikamoo, alafu anakuitikia salama kwema, hapo maana yake anaweka uwepesi. Chukua kodi nimekupa hiyo. Sasa baada ya kumaliza kupika, msichana akawa yuko kwenye mood kabisa, yuko out of the mood. Yale maneno ambayo Richard aliongea kule jikoni yamemkata kabisa msichana. Richard ili aliliona, kwa ikabidi amuulize, vipi unaumwa? Msichana akasema hapana, mimi siumwi. Vipi kazi imekuchanganya? Msichana akasema hapana, kazi haijanichanganya, nahisi tu kama nimechoka. Mshikaji ikabidi aseme, au nimekukera kwa kile ambacho nilikisema kule jikoni? Msichana akasema hapana, mimi nimechoka tu, naomba niende ndani nikapumzike. Msichana ikabidi anyanyuke aende zake ndani, akamwacha Richard pale kwenye meza ya kula. Baadaye baada ya Richard kumaliza kula, ikabidi kuwa anataka kuondoka, kwa ikabidi aende kule kule kwenye mlango wa Diva, akawa anamgongea, njoo bwana, mimi nataka kuondoka, ufunge mlango wako. Ndo Diva anatoka anamsindikiza mshikaji kwenye kufunga mlango, lakini akawa yuko kwenye mudi kabisa. Sasa Diva wa Nigeria alivyofika chini, akamfungulia mlango Richard ili atoke nje, tofauti na siku zote. Yani leo amemfungulia afu ana habari kabisa na yeye. Richard hii aliisoma lakini hakuwa na namna. Baada ya hapo msichana akafunga mlango, Richard akawaamini kabisa kama leo mimi ndo naondoka kwa staili hii. Basi Richard akaondoka. Anafika nyumbani, Richard ana amani, anawaza, unajua ule ndo upepo wake wa furaha. Kwa hiyo akawa kama vile na yeye yuko sawa kabisa. Sasa Richard kufika nyumbani, utaratibu wao as I told you before, kila siku usiku Richard utaratibu wake ni kumpigia Diva wa Nigeria, na Diva wa Nigeria siku hii anapigiwa simu, ashiki kabisa simu. Akapiga sana Richard lakini demu ashiki simu. Msichana akawa anaziona yuko busy tu na laptop yake, anaona simu lakini ashiki. Richard ikabidi atume SMS. Msichana anaona SMS lakini ashiki. Yaani bi mkubwa akakaza, mshikaji kitanda akawa anakiona kibaya, ikabidi ashuke akae pembeni. Yaani usingizi haupandi, usingizi umesusa, kazi unayo. Sasa siku kadhaa zikawa zimepita, wakawa hawana mawasiliano mazuri kabisa, lakini mshikaji hawezi kuvunja kabisa ule utaratibu wake. Ikafika Alhamisi ya show, mshikaji akatoka akafika kwenye show. Ili anafika kwenye show, Diva wa Nigeria akamwona mshikaji, lakini kama vile lile jambo hajalitegemea na wala hajapenda, lakini mshikaji akakaa chini. Na baada ya show kuisha, msichana akawa anaongea na mchizi mwingine kabisa. Richard aliliona hilo Lakini kwa sababu shida yake ilikuwa kuongea na Diva, ikabidi amsogelee Diva alipokuwepo. Akamwambia, bwana samahani, nataka kuongea na wewe. Diva kama vile ana kazi. Ah, unaona mimi nina mgeni hapa, kwa hiyo siwezi kuongea na wewe. Diva akasema nina mazungumzo na huyu hapa. Mshikaji ikabidi ajitambulishe. Hey, mimi naitwa Mafi, ni rafiki wa Diva na ni rafiki yake mkubwa sana. Wakapeana mkono, lakini mshikaji Richard anapokea mkono kama vile hataki. Ikabidi na yeye ajitambulishe kwa mbwembwe. Mimi naitwa Richard, ni shabiki namba 1 wa Diva, lakini pia ni rafiki yake special. Mshikaji akashtuka, rafiki special? Diva ikabidi adakie, akasema yes, mara nyingi anasema hivyo kwa sababu dada yake ni rafiki yangu, kwa hiyo na yeye mara nyingi anasema hivyo. Mafi akasema ah, kumbe ni kama familia hivi. Richard ikabidi adakie, hatuna undugu na huyu mimi. Sasa ule Mafi akakatamizia akasema sijasema ni ndugu, ila ni kama ndugu. Richard akapaniki, nimesema sisi sio kama familia wala sio familia. Sasa Richard akaua mazungumzo kwa kumwambia sijaona gari yako nje, maana yake hujaja na gari leo, twende nikupeleke nyumbani. Diva wa Nigeria akakataa, akasema hapana, atanipeleka Mafi nyumbani. Sasa Richard kuambiwa hivyo akawa kama vile amepaniki, akamwambia na maana mshikaji ndo anataka kupeleke nyumbani? Mshikaji anaonekana korokoro, huyu anaonekana hata leseni hana, unataka kuhatarisha maisha yako huyu akuendeleshe? Huyu kwanza anajua hata kuendesha gari kweli huyu? Diva akamwambia Richard hapana, hapana. Mofi naye akadakia, unasemaje wewe? Richard akaendelea kusema, akawa anamwambia Diva, huyu mshikaji wenyewe anaonekana eleweki eleweki, mbugila mbugila, sio unaona alivyo huyu. Mshikaji akasema tena, unasemaje wewe? Richard ikabidi ajibu, ninavyokuambia ndo ninavyosema, wewe unaonekana kabisa, mbona kila kitu kinajieleza hapo. Sasa Richard akawa serious, akawa anamwambia mshikaji, sikiliza, huyu msichana ana maana kubwa sana kwangu mimi, siwezi kumpa mshikaji mbugila mbugila amuendeleshe, amweke kwenye hatari. Hebu nyanyuka nikupeleke nyumbani. Sasa Diva ikabidi auwe mzizi wa fitina, akamwambia Richard, mimi na Mafi tulikuwa tunatoka tunaenda date, kwa hiyo naomba tutoke tuondoke. Sasa Mafi kwa kuwa aliongelewa shombo, naye ikabidi aseme, haya, licha ya maneno yote ambayo umeongea, mwisho wa siku mimi ndo namchukua msichana mzuri kumpeleka date. Je, una tatizo juu ya hilo? Richard alikuwa amemind, lakini alikuwa hana cha kufanya. Sasa Richard kinachotokea ni kama vile alikuwa amini, kwa hiyo akawa anaangalia tu namna anavyoondoka. Ikabidi aseme, huyu mshikaji anatumia uchawi nini au amemroga? Hii haiwezekani. Sasa kwa kile ambacho kimetokea, Richard alishindwa kabisa kwenda nyumbani kwake. Ikabidi aende nyumbani kwa Diva, akawa anamsubiri Diva arudi kwenye date yake waongee. Mara ghafla Diva huyo akawa anarudi. Ile kufika tu Diva akamwambia, "Hey Richard, kuna shida gani? Unafanya nini hapa?" Neno la kwanza Richard akauliza, "Vipi kuhusu date yako iliendaje?" Diva naye baada ya kumjibu naye akamuuliza swali, "Unafanya nini hapa Richard?" Richard akamwambia Diva kwa upole kabisa, "Nimeshindwa kwenda nyumbani, wewe hujaongea na mimi, nimemisi rafiki yangu." Diva ile anataka kuongea tu, Richard akamshika tena kwa maneno, "Nimemisi rafiki yangu, nimemisi zile message za asubuhi, nimemisi zile simu za usiku, nimemisi unavyonipikia, nimemisi kutoka kwetu, nimemisi kila kitu kuhusiana na rafiki yangu." Msichana akaanza kurainika pale, akamwambia Diva, sijajua tatizo ni nini, lakini mi naomba unisamee. Yaani wanaume wanajua kujali hadi ajui tatizo, lakini anaomba msamaha. Msichana akashindwa kabisa, ikabidi amwambie, umeongea kitu ambacho kilichonigusa, kwa hiyo nilitaka tu tupeane nafasi. Richard akasema mimi sitaki nafasi yoyote, mimi nakutaka wewe, naomba tu unisamee, naomba, nimekumisi rafiki yangu. Msichana unakataje hayo maneno? Ikabidi tu akubali Diva kumruhusu mshikaji aingie ndani. Kamshika mkono akaingia ndani, mshikaji akawa amefaulu. Sasa wakawa wameshasameana, wameshapatana, wakawa wanakaa pamoja, wakawa wana enjoy good time ambayo waliikosa kwa muda mrefu. Sasa siku moja walikuwa watu watatu hapo sebleni, yani alikuwa dada yake na Richard, kulikuwepo na Diva wa Nigeria. Sasa baadaye dada yake na Richard akaondoka, then Richard akatoka akaenda jikoni ambapo Diva alikuwa anaosha vyombo. Sasa Richard baada ya kufika pale akamwambia, dada ameshaondoka na nimeshafunga mlango tayari. Diva ikabidi ashtuke, umefunga mlango? Ina maana wewe hauondoki? Richard akasema, mi leo nalala hapa hapa. Diva akashangaa, akamwambia unalala hapa? Mimi chumba changu cha wageni sijakisafisha kwa muda mrefu sana, ni kichafu. Richard akamwambia hakuna shida, mi nitalala tu kwenye chumba chako. He! Diva akashangaa, ulale kwenye chumba changu? Unataka kulala kwenye chumba changu? Richard akajibu bila hata wasiwasi, nataka kulala kwenye chumba chako, mbona sijaona tatizo lolote tu hapo. Diva akashangaa, unataka tushie chumba kimoja mimi na wewe? Sasa Diva akauliza, mimi nitalala wapi? Richard akajibu tushoti tu.
Si tunalala kitanda kikubwa kabisa kile. Diva akashangaa akamwambia, unataka kulala kwenye kitanda changu? Akamwambia, sikiza Richard, kama unataka kulala kwenye nyumba yangu utalala pale sebleni. Richard akamtazama Diva alafu akasema, sawa, mimi nitalala tu hapo sebleni. Sasa unajua lengo la Richard alikuwa kulala hapo sebleni. Kwa hiyo kawa usingizi hauji kabisa, mara alale juu ya kochi, mara anashuka chini. Mwisho wa siku akajipiga tu moyo konde, mimi napanda huko huko juu kwa Diva nikaongee naye. Kwa akapanda zake juu kwa Diva. Sasa alipofika kwa Diva akagonga mlango. Baada ya kugonga, Diva akamuuliza, unataka nini? Richard akasema, nashindwa kulala, nashindwa kulala kabisa. Ikabidi amwambie, sikiliza, wewe ukifika pale fumba macho then utapata tu usingizi. Richard akamwambia, nashindwa kabisa kulala, naomba uniruhusu niingie ndani tuongee dakika kadhaa alafu nitaenda kulala. Ikabidi Diva amfungulie, ni rafiki yake. Kwa hiyo Richard akazama zake ndani. Sasa baada ya kuingia ndani, unajua Richard ana jambo lake. Kwa hiyo kama vile kusema tu anaogopa, kwa hiyo anaonesha baadhi ya vitendo. Akawa anamsogelea bi mkubwa pale pale kabisa kwenye kitanda, anambanabana. Diva ikabidi amwambie, sogea huko sasa. Richard ambia, tunaongea bwana hapa hapa, kwani kuna shida gani? Diva tu ikabidi amwachie. Baadaye usingizi ukampitia kabisa Richard. Sababu mkubwa hawezi kulala, hayupo comfortable kabisa kulala na mtu ambaye kama mdogo wake. Kwa akawa amemtoa mkono wake, then anamwangalia mshikaji, akauchapa usingizi mpaka asubuhi. Sasa Richard anaamka asubuhi, anamkuta Diva amelala kwenye kisofa. Ikabidi amfuate akamwambia, vipi, mbona umelala kwenye kisofa? Bi mkubwa akamwambia, hapana, jana ulikuwa na koroma sana, kwa hiyo ikabidi nilale hapa. Richard akakataa akasema, hapana, mimi sijakoroma. Bi mkubwa akamwambia, ndio maana nimeamua kulala hapa. Richard akamwambia, niambie ukweli, kwa nini uliamua kulala kwenye sofa? Lakini sikiliza nikwambie Diva, unaweza ukakimbia lakini hauwezi kuuficha ukweli. Bi mkubwa ikabidi amwambie, bwana, mimi nataka niwahi kazini. Kwa akanyanyuka akaondoka zake kujiandaa ili aende kazini. Sasa baadaye walikutana mashosti wawili, alikutana Kaiso dada yake na Richard pamoja na Diva wa Nigeria. Sasa Kaiso akawa anamwambia Diva wa Nigeria, unajua mimi nina wasiwasi kuhusu wewe, nyumba hii ni kubwa sana, hauna mtoto, hauna mchumba, unaishi tu peke yako. Najua ulikuwa unampenda sana mume wako, lakini ni wakati wa kupata mchumba. Diva akamwambia rafiki yake, mimi nipo sawa tu, usijali. Kaiso dada yake na Richard akamwambia, najua ulimpenda sana mume wako, lakini ndo ameshaondoka, ameshafariki, hawezi kurudi, inabidi uendelee na maisha yako, inabidi usahau. Ikabidi pale pale Diva Nigeria amjibu, lakini tayari nimekutana na mtu fulani. Sasa dada yake Richard anapenda sana umbea, akafurahia,
Hey, kumbe tayari ushakutana na mchumba. Sasa mbona hujaniambia kuhusu mchumba? Nikutane naye, anaonekanaje, handsome kiasi gani?
Unajua ni mashosi sana, kwa hiyo alikuwa yuko so excited baada ya kusikia rafiki yake amepata mchumba. Sasa Diva akawa anacheka tu, lakini mwisho wa siku akamwambia rafiki yake, nimekutana na mtu lakini bado hatujawa wapenzi. Kibaya zaidi, yeye ni mdogo kuliko mimi. Rafiki yake akamwambia, ah, sasa udogo una shida gani? Ah, ikabidi Diva aseme, kwani hamna shida? Dada yake na Richard akasema, kwani ni mtoto? Si ni mtu mzima huyo? Hakuna shida. Akawa anaendelea kusema, wewe msichana mkubwa, kijana naye ni mkubwa, mmekutana kwa pamoja, haya kuna shida gani? Hakuna shida hapo. Akamwambia, haya lini mimi naenda kumuona wewe shemeji yangu? Ikabidi pale pale Diva amwambie, utaenda kumuona hivi karibuni, kwa sababu bado tunajaribu kujuana wote kwa pamoja, kwa hiyo bado kidogo. Rafiki yake akadakia, vipi, tayari mshakwichikwichi? Masuala ya BASATA yale jamani, sitaki kuyataja. Sasa Diva akawa anaona aibu, we bwana, maneno gani unaongea, mtu aonane naye ufanye hivyo vitu haiwezekani. Sasa Kaiso muuni muuni anamwambia, unaanzishaje mahusiano na mtu na hujamtesti? Mtesti ili ujue yaliyomo yamo, yuko vizuri kwenye kitanda. Tena shosti yangu, una nyumba kubwa, ulitakiwa ujaribu hapa kwenye sofa, hapa chini kwenye kiti, hata kule kwenye kitanda, yaani utakuwa umjaribu yaliyomo yamo, acha mambo yako. Rafiki yake akawa anaona aibu, tuambie wewe rafiki yangu una nini wewe bwana, na mtesti testi wewe testi. Sasa bwana, siku ya kumtambulisha mchumba wake ikafika, akamleta mchumba wake nyumbani kwake ili amuone rafiki yake. Ilo anafika, wakasalimiana, wakakaa chini, wakawa wanaendelea kuongea. Sasa kipindi wapo kwenye maongezi, mara mchizi huyo Richard anaingia tena, ameshika na zawadi alikuwa anamletea Diva wa Nigeria. Ile kuingia tu dada yake akamwahi,
Njoo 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 muone mchumba wa rafiki yangu.
Yaani mshikaji haelewi, kichwa chote kinamuuma, yaani wivu ghafla ukampanda. Sasa Richard alikuwa kama vile hajaelewa, ikabidi amuulize dada yake, mchumba wa nani? Hapo hapo Diva wa Nigeria akadakia, Tuna date, sisi ni wapenzi. Sasa Mafi nalo kwa sifa likachukua mkono likamwekea Diva ili mradi tu amuumize moyo Richard. Dada yake Richard ana enjoy, anafurahia, haelewi hata nini kinachoendelea. Richard anashangaa, dada yake kanyanyuka anapiga na picha. Wacha nichukue picha kama ukumbusho. Yaani haelewi hata mdogo wake anapitia situation gani. Richard akanyanyuka kwa hasira huku anawapiga lile jicho la husda lile. Hajaaga wala nini. Huyo akajikataa. Sasa Richard anafika ofisini, kazi haziendi kabisa. Muda wote anamwaza yule msichana tu, anamwaza Diva, anakumbuka tu the moment ambapo aliumia mkono, msichana namna gani ambavyo alikuwa anamtekea, yani kama vile anaona dunia yote imemwelemea. Ofisini mfanyakazi anakuja anampa timetable ya vikao, yeye haelewi kabisa acha anachokijibu. Mara mwisho mfanyakazi anamwambia, boss, kuna kikao chako fulani, yeye anamwambia utakipanga kesho. Yani kifupi, ofisini Richard kazi zake haziendi kabisa, haelewi. Kuna kipindi mfanyakazi wake akajichanganya, anamwona bosi wake ananyanyuka, akamuuliza, "He, bosi unaondoka?" Yeye akamjibu, asiondoki, bado nakaa. Yani akamjibu kishortcut, ana hasira, akamjibu Kiswahili. Sasa kama kawaida, Alhamisi ya show ilifika. Richard akatoka zake ofisini kuelekea kule kwenye show, huku ameshika zawadi ya kumpelekea Diva. Yani siku mbaya ni siku mbaya tu. Ili anafika kule kwenye show, anakutana na Mafi na Diva, wana furaha ile mbaya. Yeye ameshika zawadi yake, akasema hapana, mimi naenda pale pale. Akasogea mpaka kwa Diva, akamkisi mbele ya Mafi. Mafi ile kustuka naona mshikaji anamkisi mchumba wake kabla hata hajamtoa. He, kumbe bwana Richard alikuwa anawaza, kuna mtu akawa amemgonga pale, ikabidi amuulize, samahani kaka, umeumia? Richard akamjibu, ndiyo nimeumia. Dada akasema, umeumia wapi? Yeye akamjibu, hapana, haujaniumiza wewe, ameniumiza ule kule. Ile anamtazama tu na kule Diva akawa amemuona Richard. Richard ikabidi ile zawadi ambayo alikuwa amemletea Diva akampatia yule msichana, then akajichenga akasepa. Sasa huyu balobalo wa Diva ni wale vijana wa Chapa Ilale. Yaani unakutana nao leo wanataka jioni mambo yaende. Sasa umekutana na bi mkubwa na misimamo kishenzi. Haelewi hata kama hivi vitu vinachukua muda mchache. Mshikaji anang'ang'ania mambo tu, vipi? Mbona hii tuna date wiki ya pili hautaki? Mambo yanaendaje? Dada anakwambia tu, ah, bwana muda bado, nivumilie kidogo. Mshikaji anaona wewe maana sikiliza, kuanzia leo mimi na wewe basi, haiwezekani tu date wiki mbili alafu hutaki kunipa. Angekuwa bongo mshikaji, dakika sifuri tu, watu wanakutana saa 8, saa 8 na dakika 10 ngoma imeisha. Mtanisamee dada zangu wa Tanzania na Tania. Sasa dada baada ya kupigwa kibuti, hata kama bi mkubwa lakini imemuuma, akashuka zake sebleni anazunguka zunguka, elewi maumivu naye ashamchota. Mara ghafla akaingia mshikaji alikuwa anamfuatilia Richard. Kufika pale hajataka hata kuuliza. Hii sasa haikuwa mawazo, akamlamba kisi. Yeye anamlamba kisi bi mkubwa, ambia we, hii ni nini? Mbona unafanya hivi? Haya ni makosa. Richard kwa huruma kabisa, kwa unyenyekevu akamwambia, kuna kosa gani kumkisi mwanamke ambaye unampenda? Kuna kosa gani? Sasa Diva kusikia Richard anasema unanipenda, akawa kama vile imemshangaza hivi. Richard ikabidi aendelee kukandamiza. Akasema, Diva, nimekupenda tangu nina umri wa miaka 23. Nilikuwa nakupenda. Diva anashangaa, Mungu wangu. Kwangu ni kitu kikubwa sana wewe kuwa kwenye maisha yangu. Ulikuwa pale kabla sijaanzisha kampuni yangu. Wewe ndo mtu pekee ambao ulikuwa pale kwenye maanguko yangu na manyanyuko yangu. Lakini pia wewe ndo mtu pekee ambaye tangu na miaka 23 nakupigia ninapolala na nakupigia pia ninapoamka. Wakati wote tunawasiliana, tunacheka, tunaongea, unanipa furaha, unanifanyia vitu vingi sana. Tunashare hisia fulani zenye nguvu sana. Najihisi kitu ambacho sijawahi kuhisi kwa mwanamke mwingine yoyote. Nimechoka kujificha na kujiumiza. Nakupenda sana, nakupenda. Ikabidi hapo hapo Diva ajibu tu, mi ni mkubwa kuliko wewe. Kuhusu umri haijalishi, mbona namba tu hizo, wala haina shida. Lakini mbona Mafi alikuwa mdogo kuliko wewe, lakini umedate naye? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi kunakuwa na kikwazo? Dada yako ni rafiki yangu, hawezi kukubali haya mahusiano yetu, hawezi. Diva akawa analalamika ili onyesha kuwa ye mwenyewe kama anampenda, lakini kikwazo ni dada. Richard ikabidi amuulize Diva, hauhisi chochote? Hauhisi chochote kuhusu mimi? Diva akashindwa kujibu, akasema nyamaza, stop, kimapozi kabisa. Richard akamuuliza Diva, Unanipenda? Diva kabla hajajibu akasema Mafi, ile kabla hajasema Mafi, pale pale Richard akamdakia, akamwambia mimi sijali kuhusu Mafi, mimi sijali Mafi hakufai wewe, wewe nakufaa mimi tu Richard, mimi nipo hapa kwa ajili yako na miaka yote nilikuwepo kwa ajili yako. Diva ikabidi amwambie, nilikuwa nakwambia kuhusu Mafi, mimi naye tumeachana. Yaani hapo hapo Richard akashusha pumzi huku akimshukuru Mwenyezi Mungu, asante Mungu, asante Mungu, anajua hana mpinzani tena. Lakini Sadifa akazidi kusema, hiyo haibadilishi chochote mimi kuachana na Mafi, bado siwezi kuwa na wewe kimahusiano. Richard akamwambia, lakini umeniambia kuwa umeachana na Mafi, hii maana yake kuwa wewe uko single. Diva akasema, ni sawa nimeachana naye, ila mimi na dada yako ni marafiki kwa miaka mingi sana na urafiki wetu una thamani sana. Siwezi kuharibu urafiki wetu kwa hili jambo. Sasa Richard akawa anakandamizia, lakini mimi nakupenda. Sasa wakati ambao Richard anaendelea kubembeleza, mara mlango ukagongwa. Ile kutazama, kumbe bwana mtoto wa dada yake na huyu Diva alikuwa amekuja bila taarifa. Huwezi amini, Richard ilimkata sana na alikasirika sana, lakini hakuwa na namna. Sasa huyu msichana anamfahamu Rich, kwa akawa anamsalimia, Rich, unanikumbuka mimi? Rich yani anaitikia kama vile hataki, yani hataki shobo kabisa. Mpaka msichana akajishtukia, ikabidi amwambie mamake mdogo, vipi, kuna kitu nimekiharibu hapa, nimekiingilia? Mamake mdogo akamwambia hapana, hamna kitu. Yani Richard akawa amemind sana. Sasa Diva baada ya kumuona mwanaye amefika, kwa hiyo ikabidi kama vile akamwambia, Richard alikuwa shamaliza kuongea na mimi, alikuwa anaondoka. Richard kwa kuwa anajua bado hajamalizana naye, akamwambia hapana, mi bado sijamalizana kuongea na wewe. Hadi mwanaye akashangaa, kwani kuna tatizo hapa? Bi mkubwa akabidi aseme hapana, hamna tatizo, wewe panda juu, mimi namalizana naye. Sasa huyu msichana hatutomtaja jina jamani, mtanisamee wapenzi wetu, kwa sababu jina lake tumechanganya na jina la dada yake Richard, tulimwita Kaiso. Sasa huyu ndio Kaiso Hanis, kwa hiyo sisi tutamwita Hanis na sio Kaiso Hanis, twenzetu. Sasa hiki kidada kabla akijapanda juu akamsogelea zake Richard, akamwambia Richard, unaonekana handsome kama siku zote unavyoonekana. Ho, umependeza sana na nataka tujuane zaidi. Bi mkubwa akawa anasikia tu hayo maneno akamaindi, lakini sasa naye hakuwa na namna, hawezi kufanya chochote. Baada ya kuyasema hayo, kasichana kakapanda zake juu, chini wakabaki bi mkubwa pamoja na Richard. Sasa walivyobaki chini, bi mkubwa ikabidi amwambie tu Richard, inabidi uondoke. Richard akajibu, naondokaje wakati bado hatujamalizana kuongea? Bi mkubwa akamwambia hapana, mimi nimesha kujibu, haiwezekani. Hebu kata tamaa kwa hili, kata tamaa. Richard akamsogelea afu akamwambia, sikia, mi kukupenda wewe sitokata tamaa, sitokata tamaa kabisa. Bi mkubwa akawa na mawazo kibao, akakaa kwenye sofa akawa anawaza, haelewi. Sasa mtoto wa dada yake ambaye tunamwita Hanis alikuwa tayari yuko kule chumbani, lakini muda wote alikuwa anamsubiri mama yake mdogo kwa sababu alikuwa amempenda sana Richard. Mara bi mkubwa huyu anaingia, ile anaingia tu akamkamatia, mama, ni mzuri yule kijana. Bi mkubwa akajifanya kama vile haelewi, akamuuliza nani? Yule pale Richard, mimi nampenda afu namtaka, kwa nataka uongee naye wewe, kwa sababu ukimwambia wewe hawezi kunikataa. Bi mkubwa ikabidi tu akubali. Lakini wewe ulikuwa na mpenzi wewe, imekuwaje? Tumeshaachana na huyo mpenzi wangu. Bi mkubwa akamwambia, oh, pole sana mwanangu, vipi tunaweza kuzungumzia kuhusu hilo kuachana na mpenzi wako? Cha ajabu akakasichana kalivyokuwa kana adabu, kakamjibu bi mkubwa, ah, we mkubwa sana bibi, maswala ya vijana ya kufaa achana nayo. Bi mkubwa akamaindi akasema, mimi bibi, sawa bibi mimi, wacha nichukue mbaliga zangu niende chumbani kwangu bibi mimi. Msichana kidogo akajishtukia akasema, mimi sijamaanisha hivyo mamdogo. Sasa kakajichanganya kasichana akasema, mamdogo, hivi hamna msosi chini? He, bibi akasema, bibi mimi tena, msichana mdogo kama wewe unataka chakula kutoka kwa bibi mimi? He, makubwa. Bi mkubwa akamwambia, sikiza, wewe si kijana mdogo mdogo, wewe jipambanie mwenyewe, angalia namna ya kupika msosi wako. Akamwacha kitandani, bi mkubwa akaondoka, akamwacha tu mwanae pale kinalalamika lalamika. Sasa kesho yake Richard yuko zake ofisini, mara anakiona Kahanis kamekuja ofisini tena, kanasindikizwa na secretary kwa sababu kameingia bila hata taarifa. Lakini baadaye bosi akamwambia niachie tu niongee naye. Basi kakaanza kujibebisha pale, oh, nimekuletea chakula kutoka kwenye restaurant unayoipenda na chakula unachokipenda. Richard ikabidi amuulize, Wewe unakijuaje chakula ambacho mimi nakipenda? Haukijui. Msichana ikabidi aseme, mamdogo ameniambia chakula unachokipenda na akanipa address ya ofisi ilipo. Richard akashtuka afu akupenda. Akasema ina maana mama yako mdogo amekupa privacy yangu mimi bila kuniambia mimi mwenyewe. Hanis akajibebisha pale. Akamwambia Richard, mbona kwa mgumu? Mimi nimemwambia mamangu mdogo kwamba anakupenda. Kwa hiyo akanambia chukua hii address, nenda ofisini kwake, then mkaongee. Kuna shida gani? Alimaindi sana Richard. Kasichana kanamshikashika tu kanajibebisha. Sasa Richard alikuwa amemaindi sana kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo akatoka zake ofisini akaelekea nyumbani kwa Diva. Baada ya kufika akaanza kumbwatukia, kwa nini umempa mwanao taarifa zangu binafsi? Bi mkubwa akajibu, aliniambia anataka kukuletea chakula, ndio maana nikampa. Richard akaongea tena kwa hasira, kama ningekuwa nataka kila mtu ajue biashara yangu ilipo, ningeposti kwenye social media huko. Diva akajibu, lakini ni chakula tu, mbona kama umepanic sana? Richard akamwambia, nimepanic? Yaani wewe unaojaribu kunikutanisha na mtoto wa dada yako, kunipoteza mwanaume unayonipenda kwa kumwogopa dada yangu, alafu unasema bila sababu ya msingi. Sasa Diva akamjibu Richard, lakini Hanis ni msichana mzuri, anavutia na akili, ungeweza tu kumpa nafasi ya kuwa naye kimahusiano. Richard akamwambia, una uhakika unataka mimi nimpe nafasi mtoto wa dada yako? Huku akiwa akimsogelea Diva. Diva kama vile anataka kukubali kama hataki, lakini hakuwa na namna tu, ikabidi akubali. Richard akamwambia, na imani hautojutia hayo maamuzi yako. Pale pale Diva naye akamjibu, wala sitojutia, japo kwa kusitasita, alikuwa na sitasita. Richard naye akamjibu kwa hasira huku akiwa anaondoka, unachokitaka ni amri kwangu, kwa maana atakifanya kile ambacho Diva anataka, yani kuwa na mahusiano na mtoto wa dada yake. Diva akawa amebaki tu anatia huruma, ye mwenyewe afurahii, anaumia. Sasa Richard akaamua kufanya kweli, akamwita bwana siku moja nyumbani kwake Hanis. Baada ya kumwita pale, Hanis anajichekesha chekesha tu, sijategemea kama ungenipigia, kwanza sikujua kama una namba yangu. Richard akamwambia, namba amenipa mama yako mdogo. Hanis akawa anajifanya anaonaona aibu, akajisogeza kwenye kiti then akamwambia, kuna kitu nataka nikwambie Richard. Richard akanamsikiliza tu, anaomba usinifikirie vibaya, mimi nataka nikukisi. Richard akamtazama akamwambia, unajua mimi nataka tuongee kwanza, tuongee kidogo. Hanis akawa anamsikiliza, akamuuliza swali, je, una mpenzi wewe? Sasa Hanis na mapepe yake, baada ya jibu alichoulizwa, naye akauliza swali, kwa nini unaniuliza hivyo? Unataka kunitoa auti? Kama ukinitoa auti mimi nitafurahia tu Richard. Richard akawa tu anamtazama. Hatukuoneshwa kilichoendelea, ila tukaona upande wa pili tunamwona Richard pamoja na Hanis kama wapenzi tayari. Na Richard akawa amemchukua Hanis kwenda kumtambulisha kwa dada yake, lakini hapo hapo pia alikuwepo Diva wa Nigeria, lakini amekaa chini tu, minuno tu, yani amechukia, unamwona kabisa yuko sawa. Dada mtu kama kawaida yake, maneno kibao, anafurahia kile ambacho kinaendelea, na huku naye Richard anaendelea tu kumshikashika mpenzi wake. Kasichana nacho kahanis kanachekacheka tu muda wote. Dada yake Richard akawa anasema, at least sasa mwishoni kabisa nimepata wifi, kakaangu anaenda kufunga ndoa. Dadake Richard akawa anamwambia wifi yake, mshikilie huyo, mshikilie mpaka akuoe, hakuna masuala ya kudeti afu msioane. Chini minuno tu inaendelea pale kwa Diva, afurahia yale maneno, yaelewi dada mtu anamfurahia tu wifi yake. Sasa bi mkubwa alivyorudi nyumbani, mawazo yote yapo kwa Richard, aja enjoy kabisa. Usiku umefika, ashazoea kupigiwa simu na mshikaji, mshikaji nayo kaminya, hajapiga simu muda wote. Bi mkubwa anaangalia simu tu, labda muda huu atapiga Richard wapi, labda muda huu atapiga wapi. Kuna wakati akachukua simu akataka kupiga yeye, akaona hapana, nitakuwa na haribu. Bi mkubwa usingizi ukawa hauji. Sasa bi mkubwa kesho asubuhi kama bahati, mara Richard huyo anaingia. Bi mkubwa kumuona Richard akaenjoy kidogo, akamsogelea Richard kwa mapozi. Ile anamsogelea Richard naye hana habari naye. Alivyofika tu akamwambia habari yako, hivi namuulizia yupo huku mchumba wangu? Bi mkubwa akamwambia mimi nikajua tumekuja kutazama movie. Akamwambia hapana, nimekuja kumfuata mchumba wangu. Mara ghafla nayo kimchumba hiko kinashuka juu kinafurahi, meno 32 yote nje. Bi mkubwa ananyari tu, Kisichana nacho kimeshuka pale, akioni haya hata kwa mama yake mdogo. Alivyoshuka chini akamkumbatia Richard. Bi mkubwa anatamani kama amtoe, lakini ndio mchumba wake amuhusu. Bi mkubwa akaona hapa mi roho inaniuma, ikabidi age, jamani mi napanda zangu juu. Wakamwambia sawa, ili anapanda na angalia angalia, yani amini kinachotokea. Richard kimoyomoyo ni kama alikuwa anamwambia kazi unayo, wewe si ulikuwa unataka ni date naye una ukanikutanisha naye. Yani kuna ile taarabu hapa ilikuwa inamuhusu bi mkubwa. Unaro bibi limekuganda, unalo shoga limekuganda. Hiyo hatari, wanaojua taarabu wanaelewa. Bi mkubwa akapanda juu akaacha watu na manakshi yao na malove hapa chini wana enjoy. Sasa zile raha zote ambazo alikuwa anapata bi mkubwa kipindi cha nyuma, sasa hivi ni kama zimehamia kwa mwanae, kwa sababu movie sasa wanatazama madogo tu. Bi mkubwa haelewi. Bi mkubwa kutazama akishuka sometimes akichungulia anaona watu wana enjoy tu. Bi mkubwa ikabidi apande zake juu, akawa anapiga ulabu tu, anakunywa pombe tu. Sasa unajua Richard anajua kama bi mkubwa naye alikuwa anampenda. Bi mkubwa anateseka. Kwa Richard baadaye ikabidi apande zake juu, akawa anamwambia vipi, mbona unakunywa? Bi mkubwa akamjibu, hakuna, na enjoy tu. Richard akamuuliza tena, lakini hauonekani kabisa ukiwa na furaha. Dada akamwambia inawezekana mimi saa nyingine ni kazi na nifanye nisiwe na furaha. Richard akamwambia, mimi nakujua kwa muda mrefu sana, haijawahi hata siku moja kazi kukufanya usiwe na furaha. Hivi kwa nini usikubaliane na ukweli kwamba wewe unanipenda mimi? Bi mkubwa akachill kidogo, ikabidi tu aseme ukweli. Dada yako hawezi kukubaliana kabisa na swala letu. Hiyo ndo sababu. Then akataka kuchukua pombe tena kunywa. Akamzuia Richard. Akamwambia sikiliza, tatizo unajali sana kuhusu watu na hiyo ndo shida yako. Bi mkubwa akasema tena, tayari licha ya dada yako kutokutaka uhusiano wetu akiujua, lakini pia tayari ushaonana na mwanangu, kwa ni ngumu mimi kuwa na wewe tena. Mshikaji akamwambia sikiliza, acha kujali kuhusu watu, tufanye yetu. Bi mkubwa akawa haelewi, akataka kuchukua tena pombe, mshikaji akamzuia tena. Bi mkubwa akawa anateseka sana. Sasa kesho yake kulikuwa na hasara ambayo imepatikana ofisini. Mshikaji kwa sababu mahusiano naye amemchanganya, akawa ana hasira mbogo. Sasa kulikuwa na kale kasichana kake kale, japo kanambembeleza, lakini hamna mtu yoyote ambaye anamsikiliza. Sasa akaja hadi dada yake, akajaribu kumtuliza mdogo wake, lakini wapi, hataki kabisa Richard kumsikiza mtu yoyote. Dada mtu akagundua, bwana, mtu pekee ambaye anaweza kumtuliza huyu mshikaji ni rafiki yangu. Kwa hiyo ikabidi wampigie Diva. Diva akatoka huko spidi akaja kumfuata ofisini. Kufika ofisini kweli, alivyoenda tu akaongea maneno machache, mshikaji akapoa. Hii inaitwa nguvu ya mapenzi. Si mnajua ile hata Samson na Delila ile, hii nguvu ya mapenzi, mshikaji akapoa. Sasa kwa hasara ambayo Richard ameipata ikawa imempa mpaka homa, akawa amepelekwa hospitali, zeni akarudishwa nyumbani. Sasa ana vidonge ambavyo anatumia, hawezi kutumia vidonge mpaka ale, lakini msosi hataki kula. Dadake kabembeleza wapi? Kachumba chake kale kahanis kamebembeleza wapi? Yaani mchizi kifupi kagoma kula, hataki kumsikiliza mtu yoyote. Sasa mara ghafla tayari Diva akawa amerudi kutoka kazini. Ili anafika hapo anakuta wanambembeleza kula, wakampa taarifa, unajua muda wote huyu hataki kula na ana vidonge. Akasema leteni kwa chakula mimi nimlishe. Kwenda pale Diva hajaongea maneno mengi, haya kula chakula. Mchizi huwezi amini, ananyenyua mdomo anakula chakula. Sasa kale kasichana kake yani kakawa roho inamuuma, kwa sababu dada akawa anamwambia unajua huyu hajala chakula muda wote, cha ajabu wewe umefika na anakula. Sasa kale kasichana kake kahanisi kakawa kamemind, kakabidi kaamke, kakaingia zake ndani. Sasa dada mtu naye baadaye akanyanyuka akaondoka zake. Pale sebleni akabakia Richard pamoja na Diva wa Nigeria. Lakini sasa Diva akampa habari nzuri Richard, akamwambia bwana, kula ushibe utumie vidonge, kwa sababu nimeongea na ile kampuni ambayo ulikosa deal, nimeongea nao na wamesema kwamba atakupa tena ile deal. Kwa hiyo jiandae ili ukasaini hizo karatasi tena, sawa? Ondoa wasiwasi. Mshikaji akashukuru akamwambia asante sana kwa kunisaidia. Yaani wanapendana, wanasaidiana kwenye shida. Na hiki ndio ambacho watu wanasema upendo wa kweli haufi hata kama kuna vitu vimeingia katikati. Sasa kaka mchumba chake na Richard kakawa kanampigia simu Richard. Sasa Richard akawa apokei simu za Hanis. Hanis akapatwa na hasira, akasema sasa mimi nimegundua kwamba hawa wana date, nampigia na dada yake Richard.
Kwa hiyo ikabidi msichana ampigie dada yake Richard, akawa anamwambia, bwana sikiliza, Richard anatembea na mamangu mdogo. Kwa hiyo dada akatoka huko kwa hasira, akaja nyumbani kwa rafiki yake, ili anafika akaanza kumpayukia, vipi unatembea na mdogo wangu, mlianza lini mahusiano? Sasa Diva ikabidi ajitetea, hapana, mimi sitembei na mdogo wako, nani anatembea na mdogo wako? Sasa wakati wanaendelea kubishana, mara Richard akatoka ndani, akawa wakati wanabishana. Kwa hiyo ikabidi aulize kuna nini hapa? Kwa hiyo akajitetea pale pale Diva, dada yako ananiambia mimi natembea na wewe. Kwa hiyo ikabidi Richard aanze kumuelezea dada yake, akamwambia dada, mimi nimempenda rafiki yako kwa muda mrefu sana na nimemwambia, lakini hajataka kunipa nafasi, na sababu yake kubwa ananiambia kuwa hataki kupoteza urafiki wenu, kwamba akidate na mimi, we na yeye urafiki wenu utakuwa umefikia mwisho. Sasa dada yake Richard ndo anaelewa, akamgeukia rafiki yake Diva akamwambia, kwa nini haukuniambia siku zote? Diva huku chozi likiwa linamlengalenga, akawa anamwambia rafiki yake, hivi ningekwambiaje? Tazama leo ulivyosikia tu ili neno, angalia ulivyokuja kwa hasira, ningekwambiaje? Dada yake Richard akawa anamlaumu rafiki yake, ungeniambia at least ningejua, ungeniambia. Ikabidi adakie Richard akamwambia dada yake, Diva ana makosa, mimi ndio mwenye makosa kwa sababu alinikataa mara nyingi, ila mimi nilishindwa kukubaliana na ukweli. Sasa dada yake akamgeukia mdogo wake akamwambia Richard, kama wewe unampenda huyu mama na umpendi mwanae, kwa nini ulimwomba mwanae utoke naye out na leo una mahusiano naye? Richard akajibu, ni vipi pia kama sio kweli mimi kuwa na mahusiano na Hanas? Wote wakashangaa, he, mahusiano sio ukweli? Richard ndo akaanza kuwasimulia. Sasa ndo tunaoneshwa kumbe siku ile ambapo amemwita huyu msichana hakuwa amekuja kumapproach, alikuja kumwambia kuwa bwana, mimi nampenda mama yako mdogo, nampenda sana, sasa nataka wewe unisaidie. Japo msichana alikuwa anagoma goma, akamwambia kama huwezi kunisaidia basi nitatafuta msaada sehemu nyingine. Baadaye msichana akakubali kumsaidia, lakini kwa kiasi kikubwa cha pesa. Yaani Richard akamwambia nitakulipa milioni 5 kwa kuigiza kama wewe ni mpenzi wangu. Tunafanya hivi ili mama yako mdogo aadmiti, yani akubali kuwa yeye ananipenda mimi. Na hiki ndicho ambacho walikifanya, ndo story nzima wanaipata hapa, ndio wote wanaelewa, he, kumbe alikuwa maigizo. Sasa baada ya kusimulia, wote wawili wakawa wanashtuka, milioni 5? Yaani umemlipa milioni 5? Richard akajibu, ndiyo, nimelipa milioni 5 ili kumhakikishia kuwa Elena ananipenda mimi na anafurahi kwa sababu nimelihakikisha hilo. Baada ya kuyasema hayo, akamgeukia Diva akamwambia, Diva, najua unanipenda na analijua hilo. Sasa wakati ambapo anaulizwa, alishindwa kabisa kuongea chochote, akawa kama vile machozi yanamlenga, anaona aibu, haelewi. Dada mtu akawa analishuhudia lile na akajua kweli huyu anampenda mdogo wangu. Dada akasema mimi siwezi kulishuhudia hili, siwezi, siwezi. Akachukua vitu vyake then akaondoka. Diva akasema nilijua hiki ndicho ulichokitaka. Richard akakaa mwafu akasema mpatie muda tu wa kutafakari, ataelewa, nina uhakika atarudi na yataisha tu haya. Sasa Richard akamsogelea Diva akamwita Diva. Diva hajataka kujibu chochote, akamwambia toka nyumbani kwangu. Yaani kama akawa anamfukuza kwa uchungu. Mshikaji akaona wacha aondoke, akageuka akaondoka zake. Nyuma bi mkubwa akawa analia kwa uchungu. Ukiona mtu mzima mama analia, kuna jambo lilimkuta bi mkubwa. Sasa Richard alikuwa anapiga simu ya Diva muda wote, lakini Diva haokoti simu, Diva hashiki simu. Mshikaji akawa anaendelea tu kupiga. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, dada yake akamtembelea mdogo wake ofisini kwa Richard. Dada akawa anamwambia Richard, sijui kabisa nadili vipi na jambo lenu. Richard akaongea simple kabisa, wewe hakuna cha kudili nacho, mimi nimempenda rafiki yako, simple like that, hakuna maelezo mengi. Dada yake Richard akawa anajaribu kumwambia mdogo wake, Diva na mimi ni marafiki wa muda mrefu sana, ye ni kama dada yangu, na mume wake alivyofariki nilikuwa namlazimisha aingie kwenye mahusiano ya wanaume wengi sana, lakini hakutaka kabisa. Sikutaka mtu yoyote amuumize kabisa rafiki yangu. Hapo hapo Richard akadakia akasema mimi siwezi kumuumiza rafiki yako. Dadake akasema najua huwezi ukamuumiza. Richard akadakia akasema Kwa maana dada umekubali mimi na yeye tuwe na mahusiano? Dada mtu akasema, mimi sitakiwi kukubali, nyinyi wote ni watu wazima, kama mmekubaliana mimi sina cha kukataa. Richard akasema, lakini anaogopa. Dada mtu akajibu akasema, hata mimi nikivaa viatu vyake ningefanya ambavyo yeye anafanya, ningehofia. Hapo hapo dada akabadilisha mada akasema, hebu niambie ni muda gani ambao ulianza kumpenda rafiki yangu? Hebu nipe huo umbea. Kumbuka dadake na Richard anapenda sana umbea. Kwa hiyo mkishapiga story sometimes anakuhamisha, anataka kusikia umbea. Sasa baada ya kutokuwasiliana Diva na rafiki yake kwa muda mrefu, ikabidi yeye aende kumtembelea nyumbani kwa dada yake na Richard. Kwa baada ya kufika akawa anatilia tu pale huruma. Diva akawa anamwambia rafiki yake, nimekutafuta sehemu nyingi kwa siku nyingi kidogo, lakini sikukupata. Najua utakuwa na hasira na mimi, lakini naomba unisikilize rafiki yangu. Dada yake na Richard akamwambia, kaa chini. Baada ya kukaa chini, Diva akaanza kujitetea. Akasema, ni kweli sikutaka kusaliti urafiki wetu mimi na wewe. Kabla hajaendelea kusema, akadakia dada yake na Richard. Akamwambia, mimi nina furaha kuhusu nyinyi. Haya maneno Diva hajaamini kabisa, akawa anatabasamu pale. Dada yake Richi akaendelea kusema, akamwambia, wewe ni mwanamke perfect kwa mdogo wangu Richi, unafaa kuwa mkewe. Kuna wakati nilikuwa naona mnaendana sana, mna bondi fulani, lakini sijui kwa nini sijawaza kwamba mlikuwa mnapendana. Lakini kwa sasa unafaa kuwa mwanamke wa mdogo wangu, unafaa kuwa wifi yangu. We ni mwanamke bora sana kwa mdogo wangu. Diva aamini, akawa anasema kweli? Akamwambia kweli, we ni mwanamke mzuri sana dunia nzima, ni mwanamke ambaye natamani ungekuwa hata dada yangu pia, kama sio wifi yangu. Yaani siwezi kusubiri kabisa kukuita wifi yangu, natamani ifike haraka. Diva akawa anacheka cheka tu, aamini kabisa, yani kama amepata brace kutoka kwa rafiki yake. Akawa amemsogelea, wakakumbatiana pale kwa upendo kabisa. Wakati wapo sebleni, mara Rich naye anatoka ndani, anasema nilikuwa nasubiria uwepo wako hapa, nilikuwa nasubiria ujio wako. Akamsogelea karibu, akawa anamwambia nyanyuka. Yaani Diva bado alikuwa amini amini, ananyanyuka huku anamtazama wifi yake, huku akubali kweli au ananiektia? Akanyanyuka pale. Baada ya kunyanyuka, mchizi akamaliza maneno mazuri kabisa, akamwambia nataka kukufanya mwanamke uwe na furaha, uwe mwanamke ambaye siku zote furaha haikauki. Nataka nikufanye uenjoy, yani ule muda wote ambao ulikuwa unanikatalia wewe mwenyewe ujijutie. Mimi nakupenda sana, nataka nikuoe. Msichana akaachia tu pale jicho pale, Diva akawa ana enjoy tu. The long wait is over. Siku zote alikuwa anataka kuambiwa na kupenda pia. Yaani Richard alikuwa anasema nakupenda, lakini hajawahi kuambiwa nakupenda pia. Leo kwa mara ya kwanza Diva wa mchongo, yani Diva wa Nigeria, akamjibu mshikaji na kupenda pia. Na huu ndio mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa. Mwisho wa filamu hii ni mwanzo wa filamu nyingine. Mimi naitwa Chapa, ni follow kwenye Instagram page, andika chapa_mastermind. Lakini pia usisahau kufollow page zetu za Instagram na TikTok, andika Chapa Media_TZ. Pia kwenye YouTube to follow, andika Chapa Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele pia ili uwe wa kwanza kupata movie zetu tunapoziweka. Mzigo umesimamiwa na Director Daddy. Kwenye Instagram mfollow kama director_daddy.